Ili upate pesa inabidi uwe na idea mbalimbali ambazo zitakufanya wewe uwe little bit different, tofauti na watu wale ambao umewazoea au watu wale ambao wapo kwenye business mbalimbali. Leo bana nimekuletea biashara mpya kabisa ambayo inaitwa stock bana. Stock bana, tukianza na definition, stock bana in English inamaanisha put something somewhere, yani una keep or put something, yani unaweka kitu fulani sehemu fulani ambayo unajua hii sehemu ni sehemu sahihi na ni sehemu salama. Sasa tukiingiza stock bana kwenye lugha ya kibiashara, stock ni kuwekeza biashara yako katika biashara ya mtu mwingine. Hapo bana itakuwa ngumu kidogo wewe kuelewa kama hivi vitu wewe hujawahi kufanya au kufikiria, lakini kitu ambacho naweza nikakwambia, kuweka biashara yako au kiasi chako cha fedha katika biashara ya mtu mwingine au katika kampuni ya mtu mwingine, hapo unapata kitu stock. Bana, hii biashara bana inafanyika kwa mitindo gani au kitu gani unatakiwa ukifanye ufikie katika system za hizi biashara? Kwanza, kitu cha kwanza bana, haihitajiki wewe kuwa na vitambulisho vingi au mambo mengi, ingawa nchi zinatofautiana, unaweza ukatafuta kitambulisho, lakini kikubwa ni maelewano na system za nini, za kuangalia ni vipi utakavyoingia katika kampuni au duka au kitu chochote ambacho mtu mwingine anakifanya, ili umpe pesa zako aendeleze kazi zake kwa kuangalia wewe pasenti ambazo utaweza ukapata baada ya huyo mtu kufanya mizunguko yake ya mwezi, alafu akakupa kiasi fulani cha fedha. Bana, tuseme kwa mfano kuna jamaa mmoja ana duka kubwa ambalo la vipodozi, lakini katika wakati fulani jamaa huyo biashara yake inasuasua nini, mtaji hana, mtaji unakuwa ni mdogo, lakini kuna mzunguko wa watu wengi sana. Sasa wewe kama una pesa milioni 5 na yeye mtaji wake ni wa milioni tuseme 6, unaenda pale unaongea naye, mnafanya kama partnership, yani mnafanya maelewano, lakini kwa stock mwenye kazi yake au business yake ndo anachukua pasenti ambazo zipo juu. Kwa hiyo wewe ukiweka pesa zako pale, kwa sababu yeye gharama nyingi anazo, mavitambulisho, kulipa kodi na vitu vingine, basi wewe mtaelewana kwa pasenti ndogo. Tuseme mnapata faida ya 50,000 au 70,000 kwa siku. Kwa hiyo yeye anaweza akachukua 30,000, wewe ukachukua 30,000, au akachukua 40,000, wewe ukachukua 30,000. Kwa hiyo ni maelewano yenu wewe na yule mfanyabiashara au wewe na yeye, kipindi mmekuwa mmeongea na mmefikia mwafaka wa kusema tukipata faida ya kiasi fulani tutakuwa tunagawana, unachukua pasenti 70, mimi nachukua pasenti 30. Kwa yule ambaye anaichukua pasenti 30, huyo ndo tunasema ni mtu ambaye ameweka biashara ya aina ya stock. Kwa hiyo wewe unakuwa unaweka biashara katika biashara ya mwenzio ili wewe upate kidogo kidogo bila kutumia nguvu zako. Sasa ni kitu ambacho sicho rahisi sana wewe kupata nafasi kama hizo, kwa sababu watu wengi wanaona wakifanya hivyo labda hawatopata faida au faida zao zitapungua. Inabidi upambane na wale wafanyabiashara wakubwa ambao pesa wao hawajali na uwezekano wa kuingiza hela wanao, lakini kuna baadhi ya vitu fulani fulani wanahitaji ili mizunguko au huduma fulani zisikuwe zinakosekana kwenye kazi zao. Kwa hiyo stock bana ni kuingiza biashara yako ndani au katika biashara ya mtu mwingine au katika kampuni ya mtu mwingine. Huku bana watu wanafanya biashara kama hizo, zimetrend sana, zimeshamiri, lakini katika maeneo ya chini chini kule watu hawajaijua hiyo biashara. Ndio maana nimeamua nikuletee biashara ya aina ya stock. Unaweza ukawa na 200,000, 300,000 ukaingiza kwenye biashara ya mtu ambaye ana milioni 5. Labda kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa viwe dukani kwake ambavyo yeye haoni kuna uhitaji wa kuongeza vile vitu, lakini watu wanaviuliza sana. Wewe ukaenda ukapeleka kitu fulani pale na ukapata pesa, ukapata faida ndogo ndogo ambazo utakuwa unampa kiasi kidogo kama cha yeye mfanyakazi ambaye maalum katika ile kazi, na kile kitakachobaki kinaingia mikononi mwako. Ulikuwa na mimi Hussein Kubwa hapa. Usisahau kusubscribe channel hii ya Banda la Mafunzo ili upate clip ambazo zinakupa mafunzo ya kukupeleka katika njia za mafanikio.